Ikiwa ni pamoja na kuheshimiana, kujaliana, kusaidiana pale inapotulazimu. Niwatake sasa wakuu wa idara na viongozi katika maeneo ya kazi katika sekta binafsi na sekta za umma kuwaheshimu wafanyakazi, kuto kuwatolea lugha chafu, kuto kuwaonyesha kwamba wao ni inferior, wewe ndo superior, wewe ndo mkubwa, wao ni wadogo. Kila mtu alianzia kuwa mdogo. Kila mtu alianzia kuwa mdogo. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu amekufikisha hapo, haimaanishi ndo final. Kuna kesho mwingine atakuwa yuko hapo, na wewe unaweza ukawa umerudi huko kwenye pool. Kwa hiyo tuheshimiane. Niwatake viongozi kuheshimu wafanyakazi. Ninaamini limeeleweka, ni lugha ambayo sitairudia. Kitakachofuata nikipata malalamiko hayo sasa ni hatua zitachukuliwa. Leo ni siku ya furaha, ni sherehe. Kwa hiyo sio kukaa kama tunakaribia kufariki, hapana. Hebu kidogo tuwe na uhai, japo tumetembea, kuna watu hawajatembea muda mrefu wamechoka, lakini tuvumilie ili tuweze kumaliza sherehe yetu hii kwa furaha zaidi. Awali ya yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kufika siku hii ya leo tukiwa tuna afya njema, lakini tukiwa tuna furaha ya kuadhimisha siku hii adhimu, siku yetu wafanyakazi. Pili, niwapongeze na kuwashukuru sana uongozi wa shirikisho la wafanyakazi pamoja na wadau wote kwa kuweza kuorganize na kuandaa tukio hili adhimu kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za Watanzania wote ambao leo wanasherehekea sikukuu ya wafanyakazi. Sikukuu hii kitaifa inafanyika pale uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ndio mgeni rasmi katika maadhimisho hayo. Lakini pili, kimkoa leo yanafanyika pale wilayani ni pale Chalinze, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama hatakuwa na uwakilishi basi tunategemea atakuwa mgeni rasmi katika siku hiyo adhimu. Nilitamani sana na mimi ningeungana na Watanzania wengine katika kwenda kuadhimisha siku hii ya wafanyakazi aidha Morogoro au pale Chalinze, lakini kutokana na umuhimu wenu ninyi wafanyakazi wa Mafia, nikaona nisiwaache, nishiriki na ninyi kutoka mwanzo mpaka mwisho kama sehemu ya umoja wenu ninyi na serikali yenu. Sikutamani kuwaacha yatima, nilitaka tukae pamoja, tuangalie pamoja yale yanayotuhusu sisi kama wana Mafia au wafanyakazi wa Mafia. Serikali kama serikali inatambua mchango mkubwa sana wa watumishi wa nchi hii, inatambua mchango wenu mkubwa sana watumishi na wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na sekta za umma mliopo katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pamoja na kutambua huko, na sisi tunatamani ninyi watumishi, leo naongelea Mafia, jiografia yetu imetufungia hapa, basi na mimi naishia hapa. Sitaki kuongea, mimi sio overall. Overall Mheshimiwa Rais atakuwa na kuongea juu ya wafanyakazi, atakuwa na kuaddress kwa ajili ya nchi nzima. Mimi nita address yale yanayotuhusu Mafia tu. Hapo ndo utakuwa ni ukomo wangu, kwa sababu mengine yale hata pamoja na kwamba mmeandika, lakini yupo wa kuyatolea majibu. Ila kuna yale ambayo ni yetu yanafaa kutolewa majibu hapa, hayo ndo nitafocus hapo. Lakini niwatake pia mtambue mchango mkubwa wa serikali kwenu. Ninawashukuru sana katika risala yenu, mmenieleza mambo mengi na mmetambua mchango wa serikali katika uboreshaji wa mazingira ya kazi, ujenzi wa vituo vya afya, ununuzi wa vifaa tiba, mamilioni ya pesa yanayowekwa katika ujenzi wa shule, madawati, lakini pia uboreshaji wa upandishaji wa madaraja kwa watumishi, lakini pia malipo yanayofanyika kwa ajili ya watumishi, madeni ya watumishi. Yote hayo mmeyatambua na mimi ninafurahi kwamba mmeyatambua. Lakini kwa wilaya ya Mafia tuzidi kutambua zaidi mchango wa serikali katika kutoa huduma bora Katika wilaya yetu, ikiwa ni pamoja na huduma ya usafiri na usafirishaji, miundo mbinu, pamoja na mambo mengine. Nitoe mfano tu katika wilaya yetu ya Mafia, nilikuwa naongea kwenye kikao kimoja, nikasema si vizuri sana tukakaa kupoteza muda. Nikasema si vizuri sana tukapoteza muda na concentration kubwa kuwaza changamoto. Hamna shida, zitanitosha hizi mbili. Kuwaza changamoto zinazotukabili. Huwa nina tabia ya kusema kwamba hakuna fursa inayokaa nje nje, kila fursa imefichwa na changamoto fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tuna changamoto sisi wana Mafia, maanake fursa zetu zimefichwa pia hapo. Tusipoteze muda, hebu tujaribu kubadilisha mindset yetu sisi wafanyakazi kutoka kwenye kuwaza challenges zinazotukabili tu kila siku. Hebu tujaribu kubadilisha mfumo wa fikra. Sisi wilaya ya Mafia hapa tunapoona umeme unawaka namna hii, tufahamu kama kuna jitihada kubwa sana za serikali kupitia shirika lake la umeme inayozifanya ili sisi tuweze kupata huduma hii ya umeme. Hapa Mafia sisi kwa mwezi makusanyo ya TANESCO wanakusanya shilingi milioni 60 mpaka 70 kwa mwezi, mkilipa bili zenu zote na milioni 60 mpaka 70. Lakini gharama ya uzalishaji wa umeme kwa wilaya ya Mafia, TANESCO inatumia shilingi milioni 700 mpaka 800 kwa mwezi. Milioni 700 mpaka 800 kwa mwezi, wao wanakusanya milioni 60. Unaweza kuona ni jinsi gani serikali imeinvest kuhakikisha tunapata huduma hii muhimu. Kwa hiyo tofauti ya milioni 600 ambayo sisi hata halmashauri ikusanye vipi haiwezi kuizalisha kama sio jitihada za serikali kuona kwamba wale watu kule wana haja ya kuhudumiwa, basi tungekuwa tunakaa bila umeme na tusingeweza kuafford gharama za umeme. Lakini yapo mambo mengi ambayo serikali inatufanyia. Sasa hivi ninafurahi kuona kwamba katika changamoto mlizozi address hamja address changamoto ya usafiri. Mimi nafikiri mngepiga makofi. Tatizo ni uchoyo, hata makofi mnaninyima. Hebu pigeni makofi bwana. Bwana Juma ameimba utenzi mzuri sana, nikategemea watu watasimama na kumpigia makofi, lakini mmekaa tu mnamshangaa. Wana Mafia, solidarity, solidarity. Saa nyingine tupongezane, utenzi ulikuwa mzuri. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM naye kaongea vizuri sana. Nitegemea mngempigia makofi msimame, lakini mmekaa. Basi mimi nikifurahisha pigeni makofi msimame jamani. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba changamoto ya usafiri safari hii hata kuiaddress miaddress polepole, lakini ni jitihada za serikali yetu kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora za usafiri na usafirishaji. Sasa hivi kila siku kuna kuingia na kutoka Mafia. Maana yake boti zipo kila siku. Changamoto ya hali ya hewa, maji kupwa na kujaa, hiyo iko nje ya uwezo, lakini tunajitahidi kwamba hata kama tutaondoka saa 9 usiku, lakini iwe siku hiyo. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo serikali yetu inajitahidi katika kuboresha mazingira pia ya maisha kwa watu wa Mafia. Ndugu zangu, mimi leo hii pamoja na kuwatia moyo na kuwa encourage wafanyakazi kwamba tuache kuwa na mtizamo hasi tu wa Mafia, tuwe na mtizamo chanya na tuangalie fursa zinazoweza kuwa zimetuzunguka mahali hapa badala ya kufikiria kila siku kutoka. Ni pia niwaombe na kuwakumbusha kwamba kuna watu wamekuja ni vijana hapa kama mimi, wanategemea watahama hivi karibuni, lakini kiuhalisia hawatahama mpaka watastaafu hapa. Mnanisikia? Vijana mpo? Kuna watu ni vijana wanafikiria watahama kesho, lakini mnaweza msihame mpaka mkazeekea mkastaafu hapa. Kwani hapa hamna wastaafu? Mama wa Kipare, wewe ulikuja ukiwa na umri gani bwana? 17, lakini mpaka leo yuko hapa, kwake ni huko Same, huko Upareni. Haya ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo tunapokaa, asanteni, tunapokaa hapa Mafia, hebu tupafanye kuwa Mafia ni sehemu yetu. Mwenyezi Mungu ameandika baraka zetu hapa. Kama ameandika baraka zetu hapa, sisi tufanye kazi kwa bidii, tutafute maisha, tulime, tufuge.
Kuna changamoto ya kuku, nyama hamna, sijui maziwa, sijui. Tutafute ziwe fursa kwetu badala ya kuwaza kuhama masaa 24. Hauwezi kufanikiwa Mafia kama akili yako iko Dar es Salaam au Kibaha. Kwa hiyo niwasihi sana watumishi kwamba hapa tulipo kwa sasa ndo kwetu. Tuongeze jitihada, tuongeze juhudi, tuwe wabunifu, tufanye kazi kwa bidii, lakini tukijua ya kwamba hatima yetu inaweza ikawa hapa. Sasa hivi sisi wengine tunapambana kutoka, lakini mnaona NMB walikuja, sasa hivi CRDB wamekuja, Equity wamefika. Uongo ukweli? Msingekuwa na airport, mbona Kibaha hamna, Bagamoyo hamna, na huko karibu kabisa na Dar es Salaam. Sisi tuna uwanja wa ndege kwa sababu kuna changamoto zilitukabili. Kwa hiyo changamoto hizi ni fursa kwetu, na sisi tukae katika mtazamo positive wa kujua changamoto hizi ni fursa kwetu. Sasa Mheshimiwa Mkurugenzi, nafikiri unajua kuna watu wengine wanapenda sana majukumu yao. Hata ukilala usiku unawaza hivi shamba la fulani. Nafikiri mmoja wao ni mkurugenzi wetu, mtendaji mzuri sana. Nimpongeze sana kwa hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkurugenzi aliposikia tu changamoto zinazohusiana na utumishi akaziingilia moja kwa moja na akazipiga. Kuna haja ya mimi kurudia? Ipo? Mbona mjibu jamani? Basi kama ipo nitarudia. Ngoja nirudie moja moja basi. Ila nita address zile ambazo ni za hapa Mafia, sio za kitaifa. Changamoto ya kwanza amesema tozo mara mbili, double FH. Ni kweli double FH inaongeza gharama za maisha na inaathiri wafanyakazi moja kwa moja, lakini inaathiri pia wananchi wa Mafia moja kwa moja. Kama serikali tumeanza kuongea na hii agency inaitwa TPA kuitaka itoe tozo moja, na wamesema wako kwenye mchakato, wanasubiri bodi ikae watuondolee tozo moja. Ninaamini hilo wafanyakazi mmeliona, na sisi kama serikali tumeichukua, serikali ya wilaya ya Mafia tutalisimamia kama tunavyosimamia mengine. La pili ni uchakavu mkubwa wa nyumba za watumishi. Swala hili ni kweli, mkurugenzi amezungumzia fedha kutengwa na kuletwa, lakini mimi pia nimtake mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, mkarabati nyumba zilizopo, nyumba za watumishi zilizopo. Tengeni fedha kwa ajili ya ukarabati wa nyumba za watumishi zilizopo. Hizo fedha zinazotoka serikali kuu zinazokuja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zitatumika kama ambavyo zimeelekezwa, lakini kwa nyumba ambazo zipo, ninawasihi sana ifikapo mwakani muda kama huu tutakapoadhimisha tena siku hii, tusisikie changamoto ya uchakavu wa nyumba. Ni kweli kuna uchakavu, lakini kulikuwa kuna matatizo ya kibajeti, na mimi huwa sipendi kuamini katika matatizo, napenda kuamini katika utatuzi wa matatizo hayo. Kwa fikirieni namna gani nyumba hizi zinaweza zikakarabatiwa mapema iwezekanavyo kuondoa kero hii. Uhaba mkubwa wa watumishi, mkurugenzi amelizungumzia hilo, lakini sisi kama serikali ya wilaya pia tumejaribu kuongea na mkuu wa mkoa pamoja na waziri wa TAMISEMI kuwaomba watupe upendeleo rasmi, kipaumbele cha wilaya ya Mafia tofauti na wilaya zingine, ili tuweze kupata mgao mkubwa wa watumishi, kwa sababu tuna watumishi chini karibu 50%. Kwa hiyo workload mnayobeba, kazi mnazofanya ninyi watumishi wa umma ni kubwa sana, almost karibia ni equivalent ya mtu mmoja kufanya kazi ya watu wawili. Na hapo hapo nimeona na overtime hamlipwi, si ndio jamani? Au mnalipwa? Hamlipwi. Basi kimkakati tumewaomba TAMISEMI, lakini kwenye sekta ya elimu wale walimu wanaojitolea wale wote watapewa priority ya kuajiriwa hapa. Mbali na walimu, wako watu kwenye sekta ya afya nao wanajitolea. Watumishi wote wanaojitolea serikalini tunawapa kipaumbele, na tumeomba maombi maalum kwamba hawa cha kwanza muangalie wapate ajira hapa, alafu sasa hao wengine ambao mtatupa kama upendeleo maalum basi mtuletee wengi. Na watakapofika jamani, mnapowapokea watengenezeni kisaikolojia, wasiwaze kutoka. Mimi hapa kwa bahati nzuri nimeitembea hii Tanzania mikoa yote na wilaya karibu zote. Jana nilikuwa nimekaa na watu wawili, tukawa tunaongea. Mmoja nikamuuliza, wewe kwenu wapi bwana? Akaniambia mimi Arusha. Nikamuuliza Arusha sehemu gani? Akanitajia. Kitongoji gani? Akanitajia. Nikamtajia nyumba ya jirani, akasema hapo hapo kwetu ni pembeni. Nikamuuliza mwingine, mzee wewe wapi bwana? Akaniambia mimi bana, mimi wa Mtwara. Nikamwambia Mtwara kubwa, Mtwara wapi?
Akaniambia Mtwara wilaya ya Masasi. Nikamwambia Masasi kijiji gani? Akanitajia kijijini kwake, nikamtajia balozi wake. Akashangaa sana. Nasema haya kwa nini? Nimetembea nchi hii karibu yote, hata wewe ukinitajia kwenu naweza nikawa napajua. Kwa hiyo ninafahamu changamoto zilizopo Tanzania. Ninafahamu changamoto. Ninafahamu utofauti wa kwingine na Mafia. Ndugu zangu, utofauti ni mdogo, sio mkubwa sana. Utofauti mkubwa uko kwenye mawazo, mindset. Hata siku mimi nimeteuliwa kuja Mafia, kuna watu waliniambia pole kabisa, wakaniambia pole. Nikamwambia asante, lakini kwa nini Mafia? Watu hawajui Mafia. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema ni kwa sababu hawajafika, wakifika hawatataka kuondoka. Basi huo ndio uwe mtizamo wetu sisi watumishi, kuwa encourage wanaokuja kwamba jamani, hapa ni mahali pazuri pa kuishi. Solidarity, solidarity. Asanteni sana. Kwa hiyo swala la ikama watumishi hilo tutashughulikia kwa namna hiyo. Lakini kuna swala lingine mmelitaja kama changamoto la lugha chafu kwa watumishi. Ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tuna desturi, tuna tamaduni zetu zinazotulinda sisi kama Watanzania. Mbali na maeneo ya kazi, hata katika maisha binafsi tuna utaratibu wa kuishi, ikiwa ni pamoja na kuheshimiana, kujaliana, kusaidiana pale inapotulazimu. Niwatake sasa wakuu wa idara na viongozi katika maeneo ya kazi, katika sekta binafsi na sekta za umma, kuwaheshimu wafanyakazi, kuto kuwatolea lugha chafu, kuto kuwaonyesha kwamba wao ni inferior, wewe ndo superior, wewe ndo mkubwa, wao ni wadogo. Kila mtu alianzia kuwa mdogo. Kila mtu alianzia kuwa mdogo. Kwa hiyo wewe Mwenyezi Mungu amekufikisha hapo, haimaanishi ndo final. Kuna kesho mwingine atakuwa yuko hapo, na wewe unaweza ukawa umerudi huko kwenye pool. Kwa hiyo tuheshimiane. Niwatake viongozi kuheshimu wafanyakazi. Ninaamini limeeleweka, ni lugha ambayo sitairudia. Kitakachofuata nikipata malalamiko hayo sasa ni hatua zitachukuliwa. Tuheshimiane katika maeneo ya kazi. Changamoto nyingine mmesema ni baadhi ya waajiri kutokufuata sheria ikiwemo mikataba. Hapa mmezungumzia tu mikataba pamoja na kujali kima cha chini cha wafanyakazi. Changamoto hii ipo zaidi kwenye sekta binafsi, ni kweli na mimi naifahamu. Sio tu mikataba, sio tu kuwafikisha kwenye kima cha chini, lakini pia na maslahi yao mengine ikiwemo NSSF. Najua wako waajiri wengi wanakata fedha za watu hawapeleki. Niwatake sasa, kwanza muangalie kima cha chini kilichotamkwa na serikali. Pili, mikataba ya watumishi. Lakini tatu, makato yao yaende kwa wakati, ili mtu anapostaafu au anapoacha kazi apate stahiki zake kwa wakati. Hayo ni maagizo sana sana kwa sekta binafsi. Kwa sekta ya umma nafikiri sio tatizo kubwa. Lakini lingine la mwisho ambalo niliadresi kwa siku ya leo ni viongozi wa taasisi binafsi kuwa na mtazamo hasi juu ya siku hii ya Muungano, siku hii ya wafanyakazi. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri nilitaka mwenyekiti wa chama amenifilisi. Nilitaka nizungumzie kidogo historia hii ya wafanyakazi, lakini ameongea vizuri na anajua kuliko mimi. Kwa hiyo sitaki kurudia hili. Mwaka 1889 ndo haya mambo yameanza. Huyu mtumishi, huyu mwajiri ambaye leo anashangaa na kuona kwamba siku hii ya wafanyakazi ni tishio kwake, basi yeye ana matatizo makubwa, kwa sababu ni zaidi ya karne moja siku hii inaadhimishwa, na hii ndo sauti ya wafanyakazi, hii ndo sauti ya wanyonge hawa. Sasa kama bado anakuwa na mtizamo hasi, maana yake yeye ana tatizo. Kwa hiyo niwatake waajiri pamoja na viongozi kuwa na mtizamo hasi positive juu ya siku hii na kufahamu kwamba tunapoadhimisha Siku yetu ya wafanyakazi na kuwakumbuka mashujaa walioiandaa siku hii, basi na sisi tunapokuwa na changamoto hii ndio platform nzuri ya kuweza kuaddress changamoto zetu. Masuala ya maslahi ya watumishi, madeni yaliyokaa muda mrefu, sirudii maelekezo ya Mheshimiwa Rais, yanaeleweka. Mkurugenzi ameeleza tayari wanaendelea kuchukua hatua, lakini mkurugenzi, tatizo la ukusanyaji wa tatizo la ukosefu wa mapato ya ndani nafikiri unaathiri kidogo watumishi wa hawa Mafia, na kwa sababu tatizo ni mapato madogo, tunahitaji kuwa na mapato makubwa. Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ninataka mkazibe kila tundu linalovujisha pato ili tuweze kukusanya mara mbili au tatu ya malengo tulionayo, ili wafanyakazi hawa waweze kulipwa maslahi yao, kwa sababu tukiwaambia tu kwamba mapato ni madogo, changamoto hii itaisha lini? Tunataka tusimame, mimi niko pamoja na ninyi, ninyi na wakuu wenu wa idara pamoja na wote wanaohusika, tukusanye mapato yote ya halmashauri kuanzia kwenye huu ukumbi wa magereza hapa. Kama hauna leseni leo, kesho nataka mje mwafungie hawa hapa hapa tuliposimama, ili tuweze kukusanya pesa, watu walipwe pesa zao. Bila kufanya hivyo tutabaki kusema tu halmashauri yetu ina mapato madogo. Sisi ni matajiri. Mimi siongezi wanyonge. Naona kuna watu wamekaa hivi hapa, hakuna mnyonge. Nahama kwenye kamera, asanteni. Siongozi wanyonge, watumishi ninyi sio wanyonge. Hebu tembeeni kifua mbele, kila mwenye madeni na madai ajue yatalipwa. Tunaanza kusimamia uvujaji wa mapato na bwalo la magereza. Solidarity, solidarity. Ninaamini kwa kufanya hivyo tutapunguza zaidi changamoto ya watumishi ambao wengine wamehamishwa, wengine wana madai mengi mengi, tunakwama kwa ajili ya mapato. Ninaamini siku ya Mei Mosi kama ya leo, mwaka unaofuata tutakuwa tunaimba kwa furaha, hatutakuwa wanyonge hivi, kwa sababu mengi mlio address kwetu leo basi tutakuwa tumeyachukua na kuyafanyia kazi. Kwa yale mengine, naamini Mheshimiwa Rais leo atahutubia taifa, atatupa miongozo na maelekezo na atagusa maisha na maslahi yetu sisi wafanyakazi. Sasa Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa wa wafanyakazi katika nchi hii, anawathamini, anawapenda.